Nakwaje?
Mimi sitaki kuolewa kaka. Uamuzi wangu ni ule ule.
Leo unasemaje?
Sitaki kuolewa.
Wewe timamu wewe. Narudia tena. Unaolewa au uolewi?
Siolewi.
Unaolewa. Leila unaolewa.
Nimekwambia sitaki kuolewa.
Unaolewa.
Siolewi.
Unaolewa mjinga, nimekwambia. Njoo unaolewa. Nimekwambia unaolewa.
Kaka, mimi sitaki kuolewa.
Wewe. Wewe, unanisikia? Unanisikia?
Kaka, mimi sitaki kuolewa.
Unaolewa, unaolewa. Unaolewa, uolewa. Njoo. Hapa unaolewa. Hapa hapa. Siogope machozi. Unaolewa vizuri. Unaolewa wewe, nimekwambia unaolewa. Unaolewa. Umesikia? Kama uolewi, uli ndani ufanye chochote. Toka yani hapa unaolewa. Toka hapa. Wewe hazina yetu hapo unaolewa.
Tikitaka mapenzi mwenzako siwezi, utaishia kunipa maumivu. Iki kicha cha mapenzi kutokuniona ndezi, ubububu ndani siwezi kunisurubu iwe mwisho mpenzi. Na vile pesa misina gani misina.
Unajua ni bwana shemeji.
Niambie mlamu.
Da wewe mwanangu sana. Bwana harusi kichizi leo nikasema da hapa nimpate nani? Ngana mimi nina bwana shemeji. Bwana shemeji. Umetisha sana.
Hayo nimekula sana.
Oa nimempa mdogo wangu unajua huyo.
Ah.
Oa nimembless huyo jua.
Kweli mwangu. Nisikize mlamu, nimegonga sana hizo. Kiasi cha kwamba ngiziona mwenyewe na feel ile. Ah. Kwa hiyo yeah, wewe enjoy bwana.
Sure, sure.
Nitampa nani kama sio wewe mlamu?
Kuna demu hapa kati kwa namtesa huyu kila siku tunakula mingi, kwambia tulia. Tulia, kuna dogo nakupa, tulia. Kuna dogo na tulia nakupa mtoto mzuri.
Ndio.
Anamaliza shule.
Maila, kwa nini likifika swala la kliniki unalipinga sana? Ni kitu gani unanificha?
Mume wangu,
Naam.
uko tayari kunipoteza mimi pamoja na mtoto wako?
Hapana, siko tayari kukupoteza.
Basi siku ambayo tutataka kujua ukweli, ujue mimi na wewe itakuwa mwisho wa mahusiano yetu.
Kwanza mtoto sura ya mama, kaka na sura ya baba. Hivi tu.
Asa mbona 45? Watu 45.
Haina hiyo, mimi sina namba, mimi 112, ukizingua tu tunakuja yani. Mimi 112, 112, ndo sisi.
Haya bwana kodi. Ndio.
Oya, si watu wa imani unajua. Hatupigani. Oya, nimempa dada yangu mimi mshikaji wangu yani.
Vitaalamu. Ah. Ugomvi haramu si maasi.
Oya marasi bombo clat aile sila sija.
Boom boom Rastafari.
Bwana wewe mtu wa amani.
Unajua unanichanganya sana kwa sababu hakuna mama mjamzito asiyehudhuria kliniki. Yaani kwako ndo naona. Na kila ninapokuambia swala la kliniki unalikwepa sana, unanichanganya.
Mume wangu, hivi unajua kuwa nakupenda sana?
Ya, natambua.
Kwa hiyo huna haja ya kunitia mashaka sana kwenye maisha yako, na mpaka nimeamua kubeba ujauzito, na pia wewe ni mtu sahihi kwenye maisha yangu.
Ah, okay. Nimekuelewa mke wangu. Nakupenda sana.
Mara paa yule mtoto anakuja kule. Utaamini, yani mtoto amesimama kweli yani. Na mimi mlamu unajua nini? Na kuahidi kwamba sitokaa nikuangushe mlamu.
Lete barua sasa.
Hicho ni kitu ambacho nakipambania kwa sasa yani.
Lete barua pale kausi hiyo mwanetu, lete barua. Unaita mahali oya hiyo siku kwanza. We zero.
Huyo mwenyewe rasta kama wewe ujue, ndio maana mnaongea
Oya Scarface.
Amani hakuli mnyama.
kama hivyo ujue.
Akifa huyu nazikwa mimi.
Bwana eh.
Oya we. Na akizingua mtu ipangilie.
Au mama siwezi kuchelewa katika hilo.
Kodi zangu nazijua, si hamna, sina namba mimi. Mimi sina namba, mimi sina namba.
Wewe una namba mlamu. Wewe ndo kitengo mwenyewe.
Mimi namba yangu ni 112.
Tambo ili hapo kuna boya mimi nimeishi naye au sio bwana?
Ah, umetisha. Spoko, umetisha. Sema ndio.
Sema nini sasa? Wewe force umo tuishi au sio bwana? Wewe force 150 hapo mambo yaende. Wewe mwenyewe si unaelewa.
Spoko hizo tamba 150 napata wapi? Kula 70 tambo. Afu mbona alibonyezeki? Si unaona ibonyezeki?
Oa, kazi zetu mwenyewe unajua mwanangu, mbona hivyo?
Tambo lenyewe alibonyezeki Spoko kula 70 babu hii.
Sema nini? Fresh wewe fanya unavyoweza.
Tikitaka mapenzi mwenzako siwezi, utaishia kunipa maumivu. Iki kicha cha mapenzi.
Shafi, nimekutafuta toka asubuhi. Yaani toka nilivyosikia kelele za mwizi sina hata amani. Yaani nimeenda mpaka maskani nimekutafuta kote yani. Nashukuru Mungu nimekuona hapa uko hai.
Usio na wasiwasi. Mimi ni mzima wa afya kabisa na nipo hai. Ondoa shaka kabisa. Pole sana.
Asante.
Tunaweza tuendane.
Tikitaka mapenzi mwenzako siwezi, utaishia kunipa.
Maila, unajisumbua.
Kwa nini unatusaliti? Kwa nini unasaliti familia yetu? Haikupaswa kufanya hivyo unavyotaka kufanya, Maila. Tunahitaji damu ya mume wako. Kumbuka wewe sio mwanadamu wa kawaida.
Natambua hilo. Sina nia ya kuwasaliti familia yangu.
Oya Alisha. Mzigo wenyewe hapa mwanangu. Cheki kidogo liki hapa. Kwa huo mziki huo babu. Wenyewe huo.
Kosa mwanangu ulikuwa unataka kuuza shilingi ngapi?
Hiyo hamna. Weka 170 hapo. Babu.
Ongea bei ambayo itafikia mwafaka ambayo fresh.
Nipe 150.
Acha mambo yako 150 nitamuuzia nani bwana?
Alish, toa 150 tumalize mzee, unataka maneno tu. Toa 150, sitaki maneno mengi. Tambo hilo hapo, sio hiyo, si finger sema fingerprint huku huku picha, umeona kamera hii? Zote zitatu zinafanya kazi.
Hiyo sio tija sasa.
Hii video inachukua fresh.
150 uongo mwanangu. Sikia mwanangu, tumalize kiume. Wewe baadaye njoo uchukue 120 hapa.
Sasa sikiliza Alish, ongezea 10. Nipe 130, ongezea tu 10 hapo, picha liishi. Sitaki maneno Alish, usiongeze maneno mjomba. Ah, utakuharibu biashara. Toa 130.
Fresh basi baadaye wewe ukija fresh.
Umetisha mzee wa kazi.
Poa, haina noma.
Hauwezi kujua kitu gani ambacho nakipitia mimi. Uko sahihi, kwa sababu mimi sio binadamu wa kawaida na mimi sio jamii ya binadamu. Natambua na naelewa, ila tayari mimi ni mama. Naombeni mnionee huruma. Kwa sasa nahitaji sana msaada wenu, kwa sababu sitaki kumpoteza mume wangu, na hii katika sheria yetu ni kosa, lakini nahitaji msaada kutoka kwenu. Naombeni mtumie hata uongo ili kunusuru katika hili.
Mambo
Nakwaje?
safi.
Shwari.
Shwari.
Wanazingua sasa simu ushike mtoto.
Nazingua nini tena?
Kwa unanipita basi ndiye.
Sasa Nado, mimi ndo nakuzingua, wewe ndo unanizingua.
Wewe ndo unazingua mimi.
Mimi nilikwambia nini? Mimi nilikwambia fuata taratibu zote, fika nyumbani. Wewe ndo ufike nyumbani. Kila siku unaniambia tunakupenda nakupenda mtaani, ndio nini? Sasa fuata taratibu. Tuma mshenga, toa hizi nywele zako, uangaikie kutoa usela wako ndio ufike nyumbani kwetu ukiwa mtu wa dini.
Wewe unanichanganya. Wewe unaniambia nihangaikie barua na mahali. Na sasa hivi unavyoniona kinaga ubaga nahangaikia barua na mahali yako wewe uje geto.
Sasa mimi nafikaje geto kwako kwetu hujafika nyumbani kwetu?
Sasa mimi kwangu na chumba kimoja tu. Kufika utaki.
Hamna shida. So haitaanza ukiwa na vyumba viwili.
Wewe
Shida fika kwanza nyumbani.
mtoto wewe unanichanganya.
Fuata taratibu zote.
Usinifanyie hivyo bwana. Sikiliza basi zai.
Hapana.
Basi nakuomba leo kama inawezekana sasa 11 tu njoo nyumbani niongee nawe kidogo tu, naishi nataka niongee nawe.
Sasa hicho kidogo wewe ndio ufike nyumbani leo hata mara moja tu.
Kwa mimi unielewe mpaka leo mtoto.
Mimi siwezi kukuelewa hadi ufike nyumbani.
Lakini si cha kwanza si labda nitoe barua na mahali. Hiyo si big issue.
Barua huwezi ukaitoa ukiwa na nywele zako kama hizo. Nani atapokea barua yako kiasi hicho?
Barua, mahali, nikinyoa nywele, nikitoa ile na kuoa.
Na ukiwa mtu wa dini utanioa.
Mimi sijui nikuangalie kwani naogopa.
Nisubiri nini? Mimi nishachoka kukusubiri. Wewe kaa hapo hapo kama utafika nyumbani.
Oa Zai, mbona hivyo mtoto?
Iki kicha cha mapenzi kutokuniona ndezi, ubububu ndani siwezi kunisurubu iwe mwisho mpenzi.
Siwezi kumuua mume wangu, nampenda sana, nampenda sana. Utanisamehe, siwezi.
Pole sana. Haina budi kufanya hivyo. Inatakiwa urudi nyumbani haraka sana iwezekanavyo, na mume wako anatakiwa awe ameshakufa mpaka sasa.